Yaani niseme tu kwamba mwezi huu wa pili mpaka umalizike tutakuwa tumenyooka kiukweli. Tena wale ndugu zangu timu pinzani, unajua kuna timu Zari, kuna timu Hamisa hapo, kuna timu Tanasha Donna. Sasa ni ngumu kuamini kiukweli, na hizi ni moja kati ya timu ambazo haziamini kabisa eti kama Chibu Dangote pamoja na bibie Zuchu wanakwenda kuishi, yani ile pika pakua. Leo wameamua wawili hawa kutu prove wrong kwa wale ambao hatuamini tena, kwa kutumia mavazi ambayo sijui mtazamaji utaiweka vipi hii, lakini kwa upande wangu mimi imenifurahisha, alafu nimebaki na tabasamu tu kwa sababu sina baya. Unajua sometimes hataki kuwa na hila bwana. Wawili wakipendana, wanasema wawili wakipendana kinachotikisika hapo ni nyavu tu. Maana sasa hivi Chibu Dangote furaha yake si tunachokifahamu ni bibie Zuchu, yani Zuhura. Maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza hivi Zuchu umewezaje yani kumtuliza huyu mbaba Chibu Dangote, kwa sababu unafahamu pia ni namna gani ambavyo watu wameaso. Kina Zari wamezaa mpaka watoto wawili mpaka leo, lakini ilikuwa ngumu. Kina Hamisa Mobetto bwana, Wema ndo kabisa ameshawahi kusema kwamba inafahamika hivyo kwamba Diamond Platnumz hakuna mwanamke anamuelewa kama Wema Sepetu, yani hakuna pisi anaielewa kama Wema Sepetu. Walifikia mpaka sehemu kuchanjana viapo vya damu, kitu ambacho ni kiapo ambacho kinasemekana hiki bwana, ukisha kula kumwacha mwandani wako ni kazi ambaye mmefikia hatua hii ya kukatana kiapo hiki cha damu. Sasa Chibu pamoja na Abraham Wema Sepetu walifikia huko akafanya mpaka hicho kiapo, lakini wapi, hakuna ndoa wala nini bwana. Lakini Zuchu bwana, hapa maswali yamekuwa mengi sana kwa watazamaji, kila mtu anataka kufahamu. Nilimsikia pia ndugu yangu Juma Lokole juzi kati akasema hivi, huyu mwanamke ni hebu, alimuuliza nafikiri Zuchu mwenyewe kwamba hebu tuambie, yani umeitoa wapi hiyo nguvu ya kumng'oa Zari hapo ndani, kung'oa watu kama kina Hamisa, watu kama kina Tanasha, wewe ndio umeshikilia usukani, maana yule bwana kukamatika imekuwa ni ngumu. Na unajua hapo katikati pia Chibu alikuwa anahusishwa kudeti na wanawake kadhaa. Kuna yule bidada pia kutokea Rwanda, alikuwa ni beautiful kiukweli, lakini wapi, watu wamepindua. Bibie ameingia, bibie Zuchu amemtuliza Chibu. Chibu bwana sasa hivi haambiliki, hasikiki. Hii imekuwa inawashangaza watu wengi sana, yaani kila mtu anajiuliza. Sasa leo wameamua kuprove wrong hawa watu kwa sababu ya mavazi ambayo wameyavaa, yaani Chibu pamoja na Zuchu. Kuna clip ya video ambayo imepostiwa, ukimcheki utamuona Chibu Dangote akiwa na nguo ambazo ni za kulalia na Zuchu pia akiwa amezivaa nguo hizo hizo ambazo ni nice dress, ni nice dress, ni night dress. Na ukicheki pia Chibu amekula hiyo hiyo night dress. Sasa maswali yamekuwa mengi kwa sababu ni nguo ya aina moja, na Romy Jons ambaye ni kaka yake pia ameenda viral kwa kuposti hiyo clip ya video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa kwenye hizo pigo, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe akiwa kwenye hilo pigo ambalo ni la kulalia, yani pigo fulani za usiku zile tunavaga. Sasa ukicheki ni vazi moja, yani inaonekana hata kama ni vazi tofauti, lakini ni Chibu ndo kanunua sare. Sasa tufanyeje? Yani ye kavaa na Zuchu kavaa, kama sio sare basi ni moja. Alivaa Platnumz, baadaye alivolivua akavaa na Zuchu. Kwa hiyo huwezi kusema kuna ukaka na ubraza hapa. Hapa unaambiwa shughuli ni nzito kabisa mtazamaji. Sasa cha kufanya hapa mimi niishi tu kwenye maoni yako, dropisha maoni yako hapo down, unaweza kushare chochote na mimi sasa hivi kupitia hapa Gossip Unlocked, kutokana na kitu ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Tusubiri tuone ni nini ambacho kinaendelea, mimi na wewe, kwa sababu kikubwa zaidi tunataka kuona hiyo 14 nini kinakwenda ku happen. Wakati unakaa na kiu ya kusubiri kujua nini kitatokea hiyo 14, basi stay tuned, don't go anywhere. Kaa karibu kabisa na Chama la Wana Gossip Unlocked. Sitahakikisha pia tunakupa info zote mpaka siku yenyewe ya jambo hilo kubwa ambalo kila mtu amekuwa akilisubiri mtazamaji. So make sure hauchezi mbali kabisa na hizi namba za Gossip Unlocked. Mimi niko hapa kukufahamisha chochote ambacho kinajiri na kinaendelea kuanzia sasa hivi mpaka mida hiyo ya 14 tarehe, siku yenyewe ambayo kila mtu anakwenda kushika tama bwana. Sijui hivi itakuwaje endapo ikawa ndoa hakuna. Mimi naitwa Samba bwana. Dakika chache kutokea sasa hivi nitarudi tena kufahamisha mengine makubwa zaidi hapa Chama la Wana.
GOWCP. See you and ciao.